Ni msafara wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Philip Mangula akiwasili katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kuwapa pole majeruhi wa kwenye ajali iliyohusisha magari matano na kusababisha vifo vya watu 15 katika eneo la mlima Igawilo jijini Mbeya hapo jana. Mangula ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali akiwemo naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson na naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa.
Rais alitoa salamu zake za rambirambi. Ninaamini kwamba yeye na ninyi tunahesabika kama wote tumepata ajali. Ni hatuwezi kusema lolote juu ya ajali kwa sababu hatujui kilichofanya ajali ikatokea ile. Ndio maana ikatoa ajali. Tumekuja kuangalia wale ambao wameumia wako kule, na kwenu ninyi tunasema poleni sana. Sana sana. Mungu awabariki na Mungu awasamehe.
Akizungumzia ajali hiyo, muuguzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya Dr. Petro Seme amesema vifo vya watu vimeongezeka kutoka watu 13 hadi kufikia watu 15.
Kwa hiyo jumla ya waliokufa mpaka sasa tuna watu waliokufa 15. Majeruhi mpaka sasa hivi tulionao wodini ni majeruhi 9. Lakini tuliwapokea majeruhi 15, ambapo hawa wengine wanne tuliwaruhusu baada ya kupewa matibabu, na mmoja ndio alifariki akiwa anatibiwa wodini, mwingine alifariki akiwa anatibiwa hapa mapokezi. Kwa hiyo tukiwa tunajumuisha wawili waliokufa wakiwa hospitalini.
Lakini baadhi ya wananchi na wafiwa ambao walikutwa hospitalini hapo wamewasilisha kilio chao kwa makamu mwenyekiti wa CCM juu ya changamoto wanazoona zinachangia kwa kiasi kikubwa ajali za mara kwa mara.
Tuombe kwa serikali. Mimi naombi mambo mawili. Barabara hizi kama kulikuwa na uwezekano watenge barabara ya magari madogo na magari makubwa. Ombi la kwanza hilo. Ombi la pili, tunaomba sisi wafiwa inapotokea ajali, ni kama hata sisi tulio wazima kama tunanyanyasika upande. Kwa mfano, mimi namshukuru upande wa trafiki, wamefanya kazi yao vizuri sana. Kuanzia asubuhi wako sambamba na wananchi. Lakini madaktari wetu wamefika saa 7 si karibu na ngapi, mpaka sasa hivi wengine wanaenda vijiji vya mbali kabisa karibu na mpakani wa Makete, wakafike saa ngapi? Kwa hiyo tunaomba ombi kwa serikali na chama watusaidie, watujali na sisi watuthamini.
Kama inawezekana kuweka matuta yanaweza kutusaidia. Ndio ombi langu mimi kubwa. Matuta yaanzie kule mwanzo, matuta yale madogodogo ya matuta tuta yale huwa yanatuliza gari kwa kukimbia.
Kuna maaskari hapo toka usiku wamekesha toka jana ajali mpaka saizi wako hapo, na mazingira ya walio nayo hapo ni magumu. Kuna wale watumishi wanaotengeneza zile miili ya marehemu, ni mazingira magumu, na miili ya marehemu imezagaa chini kama hapo. Hebu niambie kitu kama hicho, kuna afya yoyote pale? Tulikuwa tunaomba mheshimiwa pamoja na serikali jaribu kuangalia swala kama hili.
Hata hivyo, moja ya changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika hospitali hiyo ya rufaa ni uhaba wa majokofu, ambapo baadhi ya miili imelazimika kulazwa sakafuni.
Miili bado haijawekwa kwenye majokofu mingi kwa sababu majokofu yaliyoandaliwa hapa ni kwa ajili ya utaratibu wa kawaida wa misiba na vifo. Sasa vifo vya mara moja hii fupi inamkamata kila mmoja hajajiandaa, kuna maandalizi ambayo yatafanyika. Tunashukuru sana jitihada kubwa inafanya sana na madaktari wetu kujaribu kuona kuna magari yanaweza kuhudumia shughuli